Na mimi miongoni mwa mabingwa wa kiki, mwenyewe najikubali. Yaani najua kabisa kwa matukio drama nazo kila siku. Sema mfano mzuri, juzi kuna clip ambazo zilikuwepo zinanihusu ambazo hazikuwa nzuri kiukweli. Na pengine labda kwa tamaduni za kizamani tulikuwa tunaona baridi tu, lakini sasa kwa kanuni hizi zilizoingia sasa hivi ambazo tunaamini zimetengenezwa kwa sababu kusaidia sio sisi tu hadi vijana wote na nchi kupata sifa kwa ujumla, basi tuziache na tufanye vitu vilivyokuwa vizuri, na kwa mtu ambao zilimkwaza pengine tuvumiliane, tusameane tu bure, kwa sababu unajua tena na ujana na maji ya moto, lakini tunaamini mambo yamekaa vizuri na
Niumiza kikweli, kimeumiza familia, kimeumiza mafans na watu ambao wananiamini zaidi. So yeah, tunaomba radhi, naomba radhi kwa niaba ya watu waliofanya hicho kitendo cha kutoa nje, japo nashukuru jeshi la polisi linaendelea kupambania na najua watatoka na majibu sahihi. Na naomba radhi pia kwa mashabiki kwa kuona kitendo kama hicho. Najua wengi wamechukulia tofauti, wengi wamechukulia Nandy kaposti, wengi wamechukulia labda ni kiki, komenti nyingi na vitu kama hivyo, na sikuongea kitu chochote, lakini niombe radhi, haikuwa ridhaa yangu kabisa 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 kitu kama hicho kitokee.